Just harvest. Ningependa hizo masimu muzizime, mi yangu haiwezi kasikia sauti. So one thing that you need to understand, harvest, it is gathering of the people into God's kingdom through the work of evangelists and the reaping of rewards for good deeds. Harvest, it is gathering, ni kusanyisha watoto wa Mungu kuwaleta katika ufalme kwa njia ya kuwaendea ama kwenda kuwahubiria. In other words, winning souls. That is what we call harvest. Harvest can be in many ways. So it depends what are you harvesting. It depends ni nini hii unataka kuvuna. Ni nini hii unataka kuvuna. When you want to harvest, there are things that you will do for you to harvest. You cannot harvest what you are not planted. Bwana asifiwe. Hauwezi ukavuna kile haujapanda. Mpaka mtu apande ndio avune. Mpaka mtu apande ndio avune. After kupanda utaanza kuvuna kile ambacho ulipanda. Nilikuambia last Sunday ya kwamba kuna watu ambao walipanda chuki, kuna watu walipanda vitu vibaya, maneno mabaya kutoka kwa kinywa chao. So hiyo hiyo tu ndio ujue ya kwamba kile umepanda ndio utapata kuvuna. Kama hautapanda inamaanisha hautavuna. Kama hautapanda hautavuna. And one thing that you need to understand, that the harvest is plenty. The harvest is plenty. The Bible says ya kwamba mavuno ni mengi, lakini wale ambao wanatoa hayo mavuno kwa shamba ndio wachache, ndio wachache, ndio hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Hawapatikani. Lakini wewe natangaza utapatikana wakati watu wanavuna. Nasema utapatikana wakati watu wanavuna. Kwa jina la Yesu Kristo utapatikana. Hata kama hao wengine hawatapatikana, wewe lazima utapatikana kwa jina la Yesu. Na hakuna kile ambacho kitakuzuia kuvuna. Hakuna kitu kitakuzuia kuvuna. Nothing will hinder your harvest. Nothing will hinder your harvest. Angalia nini happen, because there is something wrong. There is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere. We are not online. So when you hide your sin, number one, what hinder your harvest? It is your sin. Dhambi. Dhambi itasimamisha mavuno yako. A sin person, mtu ambaye anafanya dhambi, hawezi akakuwa na uwezo ya kuvuna. Hata kama atapanda, hatakuwa na hiyo uwezo ya kuvuna. When you hide your sin or developing a mindset of failure can hinder your harvest. Hiding your sin or you develop the mind of failure. Kuna watu wanakanga tu wakiongea wakisema ya kwamba mimi sitaweza, mimi nimeshindwa. Nani hii wiki wacha tutafute 2,000 mbili, twende tukaanze ka biashara nyingine. Ati mimi sitaweza, sitapata 2,000, ni mingi mno, sitapata. Bwana Yesu asifiwe. The mindset of failure will hinder your harvest. Toa hiyo mawazo yako ya kusema nimeshindwa kila wakati. Toa hiyo mawazo unashindanga ukisema oh nimelemewa. Toa hiyo mawazo unashindanga ukiweka oh mimi siwezi nikafanya. Ile siku utatoa hiyo mawazo yako hapo, you will be able to harvest. Bwana Yesu asifiwe. You will be Able to receive the capacity of harvesting. Maana kama utaweka tu mawazo yako hapo ati oh, mimi kwetu niliachwa, oh, mimi watu wanitakangi, oh, mimi watu wananioneanga, you will never harvest. Oh, even the strength to plant, you cannot plant. Bwana asifiwe. But when you put your mind positive, you will be able to harvest. Even if you have not planted, you will be able to harvest. And I pray for you today, in this month of September, our month of harvest, may you harvest in the mighty name of Jesus. May you be able to harvest. Kuna watu wanaenda kazi, wakati watu wanalipwa mshahara, wao unasikia ulikatwa hii, ulikatwa hii, ulikatwa hii, ulikatwa hii. Sema hiyo sio sehemu ya maisha yangu. Sema hiyo sio sehemu ya maisha yangu. Unapata umekatwa hii, umekatwa hii, umekatwa hii. Sasa wakati hiyo mshahara inaingia kwa mikono, haiwezi ikakusaidia because of mindset. Ile akili uliweka, ile akili uliweka, ile dhambi umekuwa ukifanya kila wakati, because any sin lazima iko na kitu utalipa. Unafanya dhambi, mateso inaingia. Unafanya dhambi, destruction inaingia. Unafanya dhambi, rejection inaingia. Unafanya dhambi, delay inaingia. Kila kitu inaingia kwa maisha yako ni kwa sababu ya ile dhambi ambayo unafanya. Sasa wakati unapata mshahara ama wakati watu wanariwadiwa, wewe haupati your reward because of your sins. Run away from sin. Run away. Run away. Toka kwa dhambi. These are the things that hinder the harvest. Kuna mtu alilima, akamaliza kulima akapanda. Wakati amepanda, akaona zake bado hazijakuwa, lakini akaona za jirani zimekuwa. Akaenda akaiba za jirani. Bwana asifiwe. Anaenda anachukua chukua ya jirani, anachukua chukua ya jirani. Sasa wakati ilifika season ya kuvuna zake zimekuwa, alienda asubuhi na mapema kama amefurahia ya kwamba hii ndio ile siku naenda kuvuna. Wakati alifika alipata zake sasa ziliondolewa, hata kuachiwa hata moja. Bwana Yesu asifiwe. It is what you plant, that is what you harvest. Wakati utaibia mwingine, wewe utaibiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaambia ndoa ya mtu ianguke, wewe sasa hautawahi oleka. Hautawahi oleka. Wakati unachochea ndoa ya mtu iishe, wewe sasa hata we na ndoa no. It is a no-go zone. Run away from these things because they are hindering your harvest. Mapato yako iko chini ni kwa sababu hata wakati Mungu alikupatia 1000 ulikataa kukuwa mwaminifu nayo. That is why even mapato yako saa iko chini. Saa iko chini. Hata nikuambie nunulia hawa watoto sweet, hauwezi ukanunua because you don't have. Mpaka tutakuita jina sina. Bwana asifiwe. These are the things that hinders your harvest. But the Bible says that the harvest is plenty, but the laborers are few. Mavuno ni mengi, kila mahali iko. Sasa kuna mtu amesimamisha gorofa, lakini wewe unalia hata hukukula sapa jana. Kwa nini? Kwani yeye ndiye aliumbwa na Mungu, wewe uliumbwa na shetani? Si nyinyi wote ni wa Mungu? Bwana asifiwe. Yes. Nyinyi wote ni wa Mungu. Kuna mtu naye hana hiyo mingi, ako na kidogo, lakini ako sawa. Wewe hiyo kidogo yako na mingi yako hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So even God want to enter in your life to maintain you, anakosa hiyo nafasi. Maana akiangalia left dhambi, akiangalia huku maongo, akiangalia huku sijui nini, akiangalia huku mambo imekuwa mingi. Sasa anakosa nafasi kwa maisha yako, na ndio maana maisha yako imebaki jinsi ambavyo ilivyo. But from today God is changing your life.
Because you are going to understand the laws of harvest. In the mighty name of Jesus, the Lord is going to change your life. Ati mtu akakuja kwa maisha yako akakwambia, so mama nani, kuna kakitu niko na idea nzuri na hiyo idea itatusaidia. Si tukafungue fixed account, tufungue bank, tu save save monthly, tupelekange thao, tupelekange thao, tupelekange thao. Mkaagree vizuri, mkaenda, mkafungua, ukatoa ID yako, akatoa yake, mkafungua. Mkaambiwa hii account nawafungulia, it is only after 3 months ndio mu withdraw. Mkaagree it is okay. Bwana asifiwe. Mwezi ya kwanza mkaenda na bidii, mwezi ya pili mkaenda na bidii, miezi ya tatu wewe ukageuka. Oh, najua hata tunataka kuhama Omega, tunataka kuhama Obama, so itabidi hiyo mambo mimi niachane nayo, si twende tutoe, nipatie yangu. Rafiki yako naye ni nani? Twende. Akakutolea yako, akakupatia. Sasa wewe unakula hata kuhama au kuhama, wewe unakula. Mwaka ikiisha, unamuona tu anafanya mambo makubwa makubwa. Wewe unamuuliza, mama nani, si unisaidie na thao? Si nilikwambia tu save, ukakataa. Ukakataa. These are the things that hinders you. Bwana Yesu asifiwe. You are not disciplined enough. Hauko disciplined. Let me tell you, money is a spirit. Oh. Pesa ni roho. Pesa ni roho. Money can control you. Na ikupeleke kwa kifo na ukufe, na ni pesa imekupeleka. Pesa inaweza kucontrol ikupeleke mahali pazuri. So money is a spirit. So don't hear money, let money hear you. Bwana asifiwe. Usisikize kenye pesa inakuambia, lakini wacha pesa ikusikize. Am I communicating with somebody? Ndio ukuwe na hiyo uwezo, hata wewe ukuwe mtu kwenyu. Ukuwe mtu kwenyu. Mama yako alikufa akiwa kwa nyumba ya nyasi. Wewe umekaa miaka mingi Nairobi, unarudingi tu huko kumpigia kelele, kumpigia story vile bwanako anakusumbua. Lakini hakuna kitu kizuri unampelekeanga huko. Change your life. Change your life. The only way you can change your life, it is by bringing out anything that is hindering your harvest. Kama ni dhambi, achana na dhambi. Kama ni maongo, achana na maongo. Kama ni kukuwa serious na maisha, kuwa serious na maisha, na mavuno yako haitasimamishwa. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, hautazuiliwa, hautazuiliwa kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Hautazuiliwa. Understand the harvest and then go and harvest. Understand the harvest and then run and go and harvest. Unapata kijana umeaminika, ukaandikwa kazi. Sasa mahali umeandikwa kazi, umeambiwa sasa utakuwa unauza hii kwa pesa fulani, utaiuza 500. Wewe naye unauza, unachukua pesa. Unauza, unachukua pesa. Boss akikuuliza unasema ati ni kubaya. Bwana asifiwe. Ati ni kuba? Na kuuza umeuza, unakula pesa. Unakula pesa. Unakula pesa. Unakula pesa. Sasa inafika wakati kazi imerudi chini, itabidi sasa huyo tajiri wako akufukuze kazi, maana hana mshahara yako. Na wakati umefukuzwa kazi, sasa mahali ulikuwa unaiba hakuna, mahali ulikuwa unapata mshahara 2,000 hakuna. Sasa harvest yako imekuwa stopped kwa sababu ya ujinga yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ujinga yako. Be faithful. The Bible says, if you cannot be trusted in something small, even when that big thing will come, you will not be trusted. Hautaaminika. Tusidanganyane hapo. Hautawahi aminika. Kwa hiyo 200 unaendanga unalipwa kwa hiyo kazi unafanya.
If you are not faithful in that 200 shillings, hata kama utalipwa 1 million per day, you will not be trusted. You will not be trusted. For something to be big, it starts down. Inaanzanga chini. Mtoto wako anakuibia 10 bob. Alafu naambia, mami, mami, mami. Unamaliza. Kesho anakuja, ana time saa zile ulikuwa umewachiwa 500 na mzee wako kwa meza. Anakuja anaichukua, anaenda anabuy vitu shule, anaharibu haribu, alafu namuita, mami, sasa we mami, mbona ulichukua mami? Daddy, mbona ulichukua daddy, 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 daddy? Baba akirudi anamwambia, huyu mtoto wako, lakini understand tu ato. Nyewe we understand them. Tena next time anaenda kwa jirani, anachukua. Naambia, mami, kwa nini ulienda kwa jirani kuchukua mami, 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 mami? Unatafuta pesa, unalipa jirani, ama jirani anakuunderstand. Hiyo story inaisha. Wewe unadhani wewe kumbe unalea prison breaker. Wewe lea tu. Wewe lea tu. Wakati sasa amekuwa mkubwa, unasikia ukimtafutia kazi kwa hii kampuni, unasikia after 1 month hana kazi. Kwa nini hauna kazi? Mimi hata watu wanipendangi, manager anipendi. Ni kuiba anaiba, ni mwizi. Ni mwizi. Bwana asifiwe. Ni mwizi. Ni mwizi. The Bible says that when you spare a rod, you spoil a child. In the book of Proverbs. When you spare a rod, you spoil a child. So these things, before they stop you, you must stop them. Bwana asifiwe. Before they stop you, you must stop them. Because kuna watu walikupenda, wanaweza wakasimama na wewe, lakini kwa sababu ya tabia ya mume wako, tabia ya watoto wako, wanakuonanga tu, wanakutupia mikono. Huyu mama alikuwanga mzuri, lakini siku hizi ona watoto wake vile wana behave vibaya. Ni yeye hakuwafunza vizuri. Wanarusha mkono wanaenda. Bwana asifiwe. Stop them before they stop you. Stop them before they stop you. These are the things that hinders our harvest. These are the things that hinders our harvest. Lack of consistent action can hinder your harvest. The Bible says in the book of Luke 10 and verse number 2. Luke 10, give me Matthew. Wacha tusome Mathayo kwanza. Matthew 9:37. The Bible says, Matthew 9:37. Then he said to his disciple, the harvest is truly is plentiful, but the laborers are few. The harvest is really plentiful, but the laborers are few. Kwa nini laborers are few? And people are here. A lot of them, they are here. Why are laborers are few? Why are laborers are few? Next verse. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers to his harvest. Ya kwamba tuombe Mungu wa mavuno atume watu wa kuvuna. Harvest is plenty, but the people to harvest, they are not there. Because of what? They refuse to listen to the voice of God. They refuse to obey God. They refuse to turn away from their wickedness. Ndio maana hawapatikani. Because anything that comes from God is holy. Bwana asifiwe. Anything that comes from God, number one, is very holy. Number two is holy. Number three is holy. Anything that comes from God. And for you to have the access in the things of God, you must be holy and be in the Spirit. So the reason why the Bible says that The harvest is plenty, but the laborers are few. Watu wenye wamejaa duniani ni wale watu wako carnal minded. They always think about their failures. They always think what they need in their lives, but they are not thinking about God. They are not listening to what God is saying about them. And that is why everything is there, but no one to take them. Everything is there. God has everything. Good husband. Huyo mwenye unasemanga nataka mrefu, mkale mwenye boda. Huyo mkale mwenye boda, Mungu ako naye. Ako naye. Bwana asifiwe. Mkale mwenye boda. Huyo Mungu ako nao kama milioni 20 hivi, hata hawezi kamaliza. Bwana asifiwe. Huyo mwenye financial stable driving, Mungu ako na huyo financial stable driving. Lakini kumbuka, financial stable huyo ni Bwana ya yenyewe. Huyo ni Bwana ya yenyewe. Mungu ako na wake mwenye uchukue mtengeneze pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Remember financial stable, huyo ni mume wa yenyewe. So God has everything. So you refuse to be in the spirit. Umekataa kuwa kwa roho, ndio maana hauwezi ukavuna. Be in the spirit and then you will harvest. Be in the spirit, oh. Be in the spirit, you will be able to harvest. Kaa kwa roho kila wakati. Be a spirit woman, a spirit man. You will be able to harvest. Obey the laws of God. You will be able to harvest. Obey them. Weka Luke 10 verse 2. Luke 10 verse 2. Maandiko inasema nini? Then he said to them, the harvest truly is great, but still the laborers are few. The laborers are few. The laborers are few. Therefore, pray the Lord of harvest to send out labor into the harvest. So how can we receive this? How can we go there and harvest? Ushajiuliza maswali. If the Bible, ukisikia kitu imerudia, imerudia, imerudia karibu mara tatu. The about harvest imekuwa repeated 4 times. So if the Bible can repeat one thing like that, it means the harvest truly is very plenty. But the people that will harvest them, let me tell you, I always say this. Baraka za Mungu, they are not physical. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu sio physical. Za mwanadamu ndio physical. Mwanadamu ili akubariki ataenda kubuyia lollipop, akuja akwambie surprise. Akubuyie nguo yenye na fade after 3 days. Ukiosha tu hivi 3 days imefade. Akuja akwambie surprise. Hizo ni za wanadamu. But za Mungu, the reason why they are original, the reason why wakati utazipata zitakuwa kwako milele, they are spiritual. They are spiritual. Anything that enters in your spirit ili iondoke, inakuanga ngumu sana. Inakuanga ngumu sana. Chochote ambacho kitaingia kwa spirit yako ili itoke alafu usahau, very hard. Ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana. So for God to bless you, God bless a man in the spirit, not physical. So ni wewe uitoe kwa roho, uiweke in physical. Wewe utoe, uichochee. Ni kama uwakishe jiko na uweke makaa kidogo, alafu katae kuongeza makaa, alafu useme ati githeri iive. Itaiva? Haiwezi kaiva. So Mungu analeta hiyo moto, anakuwekea. Kisha sasa wewe kazi yako ni kuongezanga makaa ukipepeta. Unaongeza makaa ukipepeta. Maana Mungu ashaileta. So watu wengine hapa wako tu hapa wamekaa. Uliletewa ukakataa kuongeza makaa. Sasa ile baraka ukaibiwa.
Ukaibiwa. Ukaibiwa. Bwana asifiwe. Ukaibiwa ikaondoka namna hii. Sasa umekaa hivi. Ni kama mtungi. Mtungi kazi yake kila mtu anajua, hata mtoto mdogo, ni ya kubeba mtungi ya maji. Leteni hizo mitungi za lakini haina maji, lakini anaita mtungi ya haina maji, is very empty. Sasa hivyo ndio maisha ya Wakristo inakuanga. Wewe ni mtungi ya maji lakini hauna maji. Wewe ni mtungi tu, uko empty. Uko empty. You are not there. Hauko huko. Bwana asifiwe. But today God is helping you. You will not be stopped. Hautasimamishwa. Lazima utavuna. Lazima utavuna. Lazima utavuna. Kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utavuna. I pray for you by the power of the Holy Ghost. Harvest is yours. Mavuno ni yako. Lazima utakuwa kwa wale laini watu wanavuna. Utapatikana kwa hiyo laini kwa jina la Yesu Kristo. Witches, sorcerers, evil altars will hinder your harvest. Sorcerers, witches, they can hinder your harvest. Even the friends, your friends that you are walking with them, wale watu unatembea nao, they can hinder your harvest. Me, I only trust myself. As a pastor, I trust. Bwana asifiwe. I trust myself. It is my spirit knows what I want and where I want to go and what I want to do. Because even sometimes nitaenda niambie mke wangu, nataka tubebe hii TV ya nyumba tupeleke church, tubebe hii kiti tupeleke pale kwa ofisi. My wife atanitania sura sema, pastor, no, TV ya nyumba ya watoto surely. Bwana asifiwe. But mimi kwa moyo wangu najua it is a good thing. So I trust only myself. Bwana asifiwe. Yeah. Yeye nitamtrust kama mke, lakini ikifika in the things of the spirit, I trust myself. In the things of God, I trust myself. Because ile siku nitaanza kuhukumiwa hatakuwa. Bwana asifiwe. Am I communicating to somebody? Kuna watu wamezuiliwa, growth yao imezuiliwa ni kwa sababu ya kusikiza watu. Your growth is hindered because of to listen to people. Ume listen your husband ni kama Mungu. Where husband ume listen to your wife ni kama ni Mungu. Your husband amepata good friends wenye wanamwambia ya kwamba let us go and harvest this amount and let us and tufanyie hii pesa kazi kwa hii njia, hii njia. Alafu akakuja akakuibia idea, akamwambia my wife, unaona ile 100,000 ile yetu ya chama, tuende, nimepata so and so, wakasema tukiweka hii pesa hapa kwa mwaka moja itakuwa imezaa hii. Alafu mke wake anakwambia he, utaibiwa, utaibiwa, mimi nakwambia utaibiwa, usipeleke pesa yako huko. Ukasikiza your wife, nao wewe ni maskini. Bwana asifiwe. Ukasikiza mume wako, nao wewe uko vile uko hivyo. There are things you don't trust men, you only trust God. For you to be success in life, you must risk. Bwana asifiwe. Ili utajirike lazima ukuwe mtu ambaye ana risk. Even faith is risking. Faith is risking. You are risking. You are having faith on things that you don't even know about. You are having faith in the things even you don't see. But you just have faith that I will go through. I will pass. I'll just have it. I'll do it. I'll get it. I'll receive it. You just have faith on the things even you don't see. Praise the Lord. Kwa hata vitu haujui zinaendanga namna gani.
So if you want your harvest to stand still, na ikifika wakati watu wanavuna, ukuwe na hiyo uwezo ya kuvuna. Make sure you be a serious. Be consistent. Fuatilizia. Don't ignore things. Ignorance hinders your harvest. Ignorance. Not only hindering your harvest, ignorance will kill you. Utazikwa, uchimbiwe futi 6 because of ignoring things. Bwana asifiwe. By ignoring things, you will die. You will die. You will die. From today, I want you to be somebody else. Usikuwe ule mtu wa kawaida, kwa mtu mwingine tofauti. Kwa mtu mwingine tofauti. Cynthia kwa anafanya nini? Na hawa ni watu wakubwa. Hebu ita Cynthia hapa. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Ako wapi? Wapi simuoni? Sina muita. Nini unafanya huko nje? Unafanya nini huko nje? Unafanya nini? Unawafundisha nini? Hao ni watu As a teacher, mtoto mkubwa na mdogo unajiweka hapo ndani. Bwana asifiwe. Mkubwa na mdogo unajiweka hapo ndani. Usiconcentrate na mkubwa uache mdogo. Na usiconcentrate na mdogo uache mkubwa. Bwana asifiwe. Hata mimi pastor, I don't concentrate only on you. Because do you know, huyu hawezi akanifail, lakini wewe unaweza ukanifail. Wewe mkubwa, wewe unajua kile unafanya. But huyu nikimweka karibu na mimi, ni mfunzi atashika haraka hata kushinda wewe. Wewe utaniambia wewe si ulinipata nikiwa mtu mkubwa. Huyu hatasema hivyo. Ataendelea na kuwa mtu mkubwa. So as a teacher, concentrate with both. Awe mkubwa awe mdogo. Hiyo ndio qualification. So nyinyi hata mnafunzanga nini sasa? Walimu ni wangapi hapa ndani? Walimu. Hapa hakuna mwalimu. Mwalimu mwenye amewahi funza shule. Hakuna huko. Haya, nani mkubwa wa chama? Treasurer wa chama? Hakuna treasurer wa chama. Haya, mama wa ploti. Ule mama famous kwa ploti ni nani hapa? Ya hakuna. Hey, basi niko na watu wazuri. Tunaendelea. What hinders your harvest? A divided heart. A divided heart. Divided heart will hinder your harvest. When your heart is divided, you don't know what to do. You don't know what to believe. You are just there. You are divided. Wakati unatamani vitu za dunia, you don't even desire the things of God. It means your heart is divided.
Bwana asifiwe. Your heart is very divided. Unapata wewe uko kwa Mungu na uko duniani. Sunday uko kwa Mungu. Asubuhi nilikuwa nasema ibada yetu ya asubuhi, nilikuwa nasema ya kwamba Mkristo, beginners, they are beginners and they are sons. So wewe jiulize tu, wewe uko wapi? Are you a beginner or are you a son or a daughter? A beginner ni ule mtu akikuja church Sunday vile umekuja hivi. Saa zile baada itaisha, saa 8 ukirudi kwa nyumba ushaingia kwa dhambi already immediately na umetoka church. Ushaanza kusengenya mama fulani. Kwanza unaanzanga na pastor. Unasengenya ule mama alikaa karibu na wewe. Unasengenya pastor, ukitoka kwa pastor unaenda kwa huyo mama mwenye mlienda na yeye church. Na hata huyo mama ndiye alikupelekanga church. Hata ni wewe ulimpeleka, ukamsengenya. Ukamaliza hapo ukaenda ukaiba pegs wakati unaanua nguo zako. Na umetoka church, umeiba pegs kwa kamba. Kukakaa kidogo hivi, wakati si unapitanga mlango ya jirani ndio yako. Ukapata viatu ya jirani kwa mlango, ukagonga teke. Na hii mnaekanga tu maviatu kwa njia, ukagonga pu. Sasa jirani akitoka anaona kwanza mnakaa 6th floor, anaona slippers yake huko chini. Wewe ulitupa. Bwana asifiwe. Na umetoka church, huyo ni beginner. Na huyo mwenye ako na hizo tabia, ndio maana every Sunday pastor akisema rabababa anaanguka chini, anaanza kurusha rusha miguu. Maana shetani ako hapo kila wakati. Kila wakati. But son ni yule mtu hahitaji deliverance, anahitaji instruction. Anatafuta njia ambaye atapenya. Njia ambaye akipata tu hii njia ataitumia kupenya. Bwana asifiwe. Anatafuta solution. Nitafanyaje hii na hii iwache kunifanyikia? Huyo ndio son. But beginner hata atakangi instruction. Ni yule anaambiwanga twende leo church, twende. Na saa yako church ako kwa simu anaangalia nje. Bwana Yesu asifiwe. So wewe jiulize uko wapi? Are you a beginner ama wewe ni son? Wewe jiulize uko wapi? Jiulize uko wapi, lakini tutajua tu ukianguka leo ndaangalia mtu yote anaanguka anasema yeye ni beginner. Ukianguka nikikuombea wewe ni beginner. Ukianguka nikikuombea wewe ni beginner. Bwana asifiwe. Be a son. Be kwa mwana kwa Mungu. Wangapi waliona wanafunzi wa Yesu wakianguka wakati Yesu anawaombea, anawafunza? Hawakuanguka. Lakini hao ndio walienda kuangusha wa. So be a son, be a disciple. Acha kukua stranger. Belong here. Belong here. Wacha kuleo uko hapa, kesho uko Faith Fellowship, kesho ingine uko sijui Nebuchadnezzar Ministry, The World is Ending Soon Ministry. Maisha yako itaisha tu ukienda hapo the world is ending soon. Bwana asifiwe. Be a son. So don't divide your heart. Simama mahali moja and you will harvest. Simama mahali moja. Hauwezi ukakimbiza ndege mbili. Wangapi wameshawahi winda ndege kwa msituni? Unaenda kwa msituni mnawinda ndege na ile kitu inaitwaje? Fair. Fair, si fair, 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 fair ya fair. Ama si ile fair ya kupaka. Huwezi ukapiga ndege mbili at once. Si ndio? Lazima utaconcentrate na moja, uue kwanza, ndio uweke kwa mifuko, ndio tena uanze kufuatana na nyingine. Sa problem ya wanadamu, ako kwa Ukristo na ako kwa dunia. Long Lilo akidance mahali anaenda kuwatch, ati mimi naenda tu kuwatch, sita dance. Long Lilo. Unaenda huko ukiwa Long Lilo, utarudi ukiwa skirt lilo. Bwana asifiwe. Ati mimi tu ni mimi najua nimeokoka naendanga church, wacha tu ni watch. Si, namuonanga tu kwa TV, leo wacha nimuone live and live. Utasikia hiyo live and live, unaweka kichwa hivi ukimuona. Utajikuta sasa umebaki skirt lilo. Na ulienda hapo ukiwa na kitu kwa skirt. Umerudi sasa ukiwa empty. Ile nyota inasemwanga imeibiwa, imeenda. Long Lilo ameenda na nyota yako. Ameenda.
Wewe umebaki empty daram. Umebaki empty. Bwana asifiwe. Atio naenda bash. Unaenda bash unapata mama ameokoka amefunga leso kwa plot ya mtu. Ni bash ati mama nani ako na bash. Na ni kwaya kwa church. Bash kadu kadu kadu. Akirudi unanuka jasho ni kama hujawahi yoga 3 years. Bwana asifiwe. Paka ile utakatifu imeondoka ndani yako. Wacha kukua na moyo ambaye imegawanyika namna hii. Simama mahali moja. Mimi nakumbuka wakati sikuwa nimeokoka, sikuwa nasikia tu tu na nisimame. Nilikuwa naenda mbio, sikuwa nachelewa. Hata nilikuwa natangulia kila mtu. Lakini wakati niliamua nisitaki huko, hata igonge wapi, hata ikuwe ile mzuri yenye nilikuwa napendanga, sitatingika. Bwana asifiwe. Lakini wewe unavutwa na bash, ati kwa kazi yetu tunaenda bash. Unaenda huko unakaa huko. Kama kuna jamaa alikuwa ananipigia story nikamhurumia. And my wife used to tell me that. Uzuri ananisikizanga. Akasema, oh, kwanza hizi ma December December. Ati sasa job yetu tuko na party. Job yetu, nikamuuliza swali. Unajua mimi nagonganga mtu na reality. Kampuni yenu mko wangapi kwa kampuni yenu? Ati ni wengi hata huwezi wajua. Oh. Na kwa hiyo kampuni yenu wangapi wameokoka? Mimi na best yangu ndio najua, mimi na best yangu na mwingine. Oh, nao wengine haujui status zao. So unaenda tu kukaa na yao kwa meza moja mki wewe, oh, na understand wewe najua utakunywa juice. Mimi na understand wewe najua utakunywa juice. Hao watakunywa nini? Sijui, lakini mtu nikamgonga gonga na reality akasimama. Sasa wewe bwana wako anajaribu kugonga na reality, hutaki kusimama. Ati job yetu tuko na bash, wewe unaenda bash. Umepiga bash Friday, Saturday hata ukikuja au kukuja kwa mkutano ya wamama. Sunday unakuja unasinzia tu bado. Maana ile bash bado iko kwa akili. Ile bash ulienda na wewe ni mtu ambaye ameokoka. Mama anaongea in tongues. Makato sheleva dagadaba. Unaongea in tongues. Saa hiyo ukiwa kwa nyumba peke yako una dance kwa TikTok. Maisha ni yangu. Maisha ni yangu. Na unafanya ulimi hivi. Unafanya hivi. Ni nini unazungushanga kichwa unataka kuangalia huko? Bwana asifiwe. Na wewe umeokoka, born again Christian, mwenye anaenda mbinguni. My friend, safari ya mbinguni ni mbali. Ni mbali. Si hapa. Si mahali utaanza kwenda leo na ufike. Imagine bado uko kwa hiyo safari ya kwenda huko na hujawahi fika tangu uzaliwe. Haujawahi fika na bado naenda. Ni mbali. Bwana asifiwe. So you must be careful with what you are doing. A divided heart, moyo ambaye imegawanyishwa hivi. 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 Unapata wewe unaenda Kudundu, bwana yako anaenda Royal Palace. Nyi wote mnaenda kanisa tofauti hivi. Hamwezi mkasimama. Hamwezi mkasimama. Huko mahali bwana yako anaendanga anaambiwa wine, small wine will not do anything in your life. Na wewe uko pasa na kuambianga kimbia, ukiona pombe kimbia. Sasa mtaagi kwa nyumba. Bwana yako atakuletea scriptures kama 5 ambazo zinasema pombe si mbaya. Wewe hauna hata moja yenye na kudefend. Si atakuwin. Taanza kuambia onja my wife. Atakwambia onja. Na ukionja hivyo ndio umeenda. Atakwambia si mbaya, twende nikupeleke out. Anakupeleka out kwa bar. Wewe unadhani ni kuzuri. Amekumaliza namna hiyo. Kwanza kuna mwingine naonanga kanisa ya kina Cecilia ya kitambo, kanisa yao ya kitambo. Siku hizi najua aliokoka. Siku hizi uliokoka ama hujaokoka bado? Uliokoka, si ndio? Kanisa yao ya kitambo. Unapata Sunday ama Friday wako kwa nguo ya white kutoka hapa mpaka hapa, mpaka inafagia barabara. Hu, hu, hu.
Ya white na hadi kofia imeandikwa msalaba, wakaandika jina hapo. Ukimwona unaona ni malaika. Friday hii ameenda maombi, Friday hii long lilo ina dance wameenda. Hawana ile roho inawakumbusha wewe umeokoka. Kwani amuogopangi hata hizo nguo za white zenyu? Mimi wacha tu niulize swali. Hizo nguo mnavanga za white amziogopangi? Maana ni takatifu. Once uone mtu ameshona nguo refu hivyo na ukasema hii ni nguo yangu ya maombi, kwanza kofia uweke yenye iko na msalaba. Do you know that sign inamaanisha nini? Ni ya kusurrender. Inamaanisha kusurrender. Ni mahali Yesu alienda dhambi zikaishia hapo. Huwa ni kusurrender everything. So wewe umevaa msalaba ya kusurrender, lakini wewe unaenda kwa pombe, wewe unaenda kwa ukahaba, wewe unaenda kuvunja mandoa, na uko na nguo ambaye ni yako refu. Ndio maana hizi Pentecostal churches, ili ukuwe qualified kuvaa hiyo nguo refu, there must be a process. Hauamkangi tu ati kuja nayo vaa. No, si kama uniform ya shule. Bwana asifiwe. Hebu enda huo kudundu. Next Sunday utaambiwa na ule mama anasemanga malaika malaika line kata red kata red kata red. Haya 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 haya. Kuja Sunday, malaika Gabriel anasema kuja Sunday uvae nguo. Nguo takatifu, vaa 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 nguo takatifu. Vaa nguo takatifu. Vaa nguo takatifu. Sunday unaenda unabai nguo takatifu. Unakuja Sunday umevaa, kwanza wanakuambia usishuke. Malaika itaki ushuke. Pia wewe unakataa kushuka. Alafu naambiwa ingia miguu mitupu. Sasa mpaka hata ulisahau kununua viatu. Unakuanga tu na slippers. Maana najua sasa hata nikivaa viatu na nitatoa nikanyage mguu mtupu. Sasa unaendanga tu church na slippers. Unavuta vumbi kwa barabara. Hua, hua, hua. Ukifika unatoa, unaingia hivyo. Sasa mpaka hata ujuangi bei ya viatu mzuri, maana utavaa wapi? Haujui utavaa wapi? Unaona vile mnafunguanga? Utavaa wapi? Haujui bei ya nguo mzuri, maana uko tu kwa ile kitu saa yote. Saa yote uko hapo. Haujui. Mimi sikatai, hata mimi nilikuwa huko. Kwanza mimi imagine mimi ndio nilikuwa nacheza hivi. Mimi ndio nilikuwa nacheza hiyo ding ding ding. I know everything. Bwana asifiwe. I know everything. Simama imara kwa Mungu. A divided heart will hinder you not to harvest. Simama mahali moja. Wacha kuwa Sunday uko hapa, Monday uko huko. Na kuambianga kila siku, mimi nilianza kuitwa pastor hata before nikuwe pastor. Mahali nilikuwa nafanya kazi. Pastor, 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 pastor. Na saa hii hata mimi si pastor. Mimi tu ni PA wa pastor. Mimi nilikuwa tu PA wa pastor. Anything about my pastor ungeniuliza. Ukitaka kuona pastor, ukitaka meeting na pastor, pastor mahali anataka kuenda, siku atarudi, ni mimi nilikuwa naulizwa. I was a PA, but I was not a pastor. Mimi sikuwa pastor. Lakini watu walikuwa wananiita pastor, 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 pastor. Because kulingana vile nilikuwa naishi nao hata kwa kazi. Lakini wewe hata poster ya church ya kuadvertise Sunday hauwezi ukaweka kwa status yako ya WhatsApp. Maana wasijue umeokoka, maana tabia yako ni mbaya. Utaki hata kushare tu vile sasa tuko live Facebook. Ushare kwa uende Facebook na ushare kwako hauwezi. Maana utaki jue watu wajue umeokoka kwa sababu ya tabia yako. Bwana asifiwe. And those are the things that hinders your harvest. Bwana Yesu asifiwe. Those are the things that hinder your harvest. Do you know mimi nishawahi pewa 200,000 na sijafanya kazi. Nimeambiwa tu, uliza huyo anaweza kukwambia. Nimeambiwa tu pastor, tuko na kazi fulani nataka tuende na wewe, hata kama mimi hata sitaongea because the meeting yenye naambiwa niende wakati President Uhuru alikuwa. Uhuru amekaa, nani amekaa, watu wakubwa wakubwa wamekaa, lakini mimi hata siongei. Mimi nikukaa hapo naambiwa tu pastor, unajua nikiendanga na wewe mahali inakuanga successful. Mimi nimekaa tu hapo. Kutoka tu hivi pastor, deal imeingiana. Nikapelekwa nikakula samaki maduo. Nikakula samaki maduo. Kwa nikamaliza. Nikabebwa na gari nikaletwa kwangu. After two, pastor, tukutane siku fulani mahali fulani. Kwenda check ya 200,000. Deal imeingia. Sijafanya anything.
Wanajua laini yangu ni hapa. Bwana asifiwe. Sasa we laini yako hawa watu wanajua ni gani? Umeokoka? Hawajui. We ni wa dunia? Hawajui. Maana leo unaonekana kwa ba, kesho ingine hauonekani. Sasa hawakuelewi. Kwa kanisa wanakuona hii Sunday, after 3 Sundays hawakuoni. Sasa wewe ueleweki. Kwa chama huko hauko. Yaani wewe haueleweki. Where are you? Uliza jirani yako, wewe msimamo yako ni gani? Su kama ni kwa basi ukae kwa ba. Tujuange wewe ni mlevi. Tukuweke kwa hiyo group ya wale. Kama ni kuokoka suokoke. Tujuange tu wewe ni mloko. Wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. A divided heart. Lack of understanding. Give me Ecclesiastes 11 verse 4. Ecclesiastes 11 verse 4. We are about to pray. He who observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not reap. Ati wewe unaangalia mawingu ndio upande ama ndio uvune. Huwezi. Bwana asifiwe. You cannot. Anyone that observes the wind cannot sow, and he who regards the clouds will not reap. You cannot reap. Lack of understanding about the principle of faith and failure to seek understanding will hinder your harvest. Will hinder your harvest. Another thing that hinders your harvest, lack of being faithful. Kutokuwa faithful. Kutokuwa faithful. Faithfulness not only in the things of God, even in your own things. Kwa vitu zako wewe mwenyewe. Ukijiambia kitu, make sure umefaa. Kile utajiambia we mwenyewe. Usipuuze asini mimi nilisema sasa hata kama sijafanya. Make sure wewe ukijiambia, unaonanga vile mnajiita mkutano, alafu ujiambie mambo, make sure umefanya. Be faithful to God, to yourself, to people around you. Bwana asifiwe. Be faithful to God, to yourself, even to people that are around you, and you will harvest. Your harvest will not be hindered. Many of you here, you are not faithful to God. You are not faithful to yourself. Unajidanganyanga we mwenyewe. Unajisema, Sunday naenda church. Hakuna hata mwenye amekwambia, we mwenyewe umejiambia Sunday naenda church. Hiyo Sunday ikifika hauendi, ushajidanganya. Pastor, I swear, hii deal ikiingia sitakusahau. I swear, mpaka unapanguza jasho hivi. Deal inaingia zaidi. Hata saa hiyo pastor, wewe uko wapi dada so and so? Niko busy pastor, nikipata nafasi nitakuja. You are not faithful to yourself. Bwana asifiwe. Kuanzia leo nataka kukuwa faithful kwa tithe na matoleo yangu. Ni kwa sababu umesota ndio maana naongea hivi. Lakini wacha pesa ingie. You will not be faithful. Bwana asifiwe. Hata tithe hautatoa. Because you are not faithful. And that is why. Let me tell you, in the kingdom of God, follow the principles. Zile sheria ziko hapo. The Bible says, give and it shall be given unto you. Wewe unataka upewe, nani umepea? Wewe unataka. Do you know the reason why God will bless you? Eh? Unajua ni kwa nini Mungu anakubarikingi mtu? Do you know the reason? Nani anajua? Reason why God blesses a man. God does not bless you so that you can be stingy. Or hawezi akakubariki ili wewe tu wewe ukuwe tu ni wewe. No. He blesses you so that you become a blessing. He blesses you so that you become a blessing to someone. There is no day you will see God with your kolokolo eyes, but you will see God through somebody. Utaona Mungu kupitia huyo jirani yako huyo Cecilia, utaona Mungu kupitia Lena. Lena utaona Mungu kupitia Cecilia. That is how you see God. So the reason why God will bless Lena, ndio Lena abariki Cecilia, na Cecilia abariki mtu mwingine, na huyo mtu Cecilia amebariki abariki na mtu mwingine. Is a chain. Hivyo ndio hivyo watu wanaonanga Mungu.
So wewe Mungu hajakubariki ukuwe selfish. He will take it away from you. Bwana asifiwe. Ataing'oa. Na ndio maana unaonanga watu wa siasa akiingia kwa kiti ana make sure amefanya fanya tumiradi tumiradi tudogo tudogo yenye fake fake. Anafanya fanya tumiradi tumiradi tudogo tudogo tudogo. Ndio at least next time tena mumpatie hiyo kiti. Nasikia hii barabara inatengenezwa, sijui nini inatengenezwa, analipa basari, anapatiana basari, anafanya fanya. Yaani anafanya tu vitu tudogo tudogo, ni at least mkuwe na hiyo room ya kumwamini next round. Bwana asifiwe. Sasa wewe umepewa kisha umekula yote. Hata mwezi mkamaliza. Baraka za Mungu ni mingi. You cannot finish the blessings of God. So be faithful to yourself. Another thing, what will hinder your harvest? Failure to sow when people are sowing. Failure to sow. Kukosa kupanda wakati watu wanapa will hinder your harvest. Ikifika ni msimu ya kupanda, panda. Ikifika ni msimu ya kuvuna, vuna. The Bible says there are times for everything under the sun. So wakati msimu imefika ya kupanda, panda. Kama nimetangaza Sunday kubwa sana ya tarehe 5. Nimetangaza Sunday kubwa ya tarehe 5. Na hii Sunday nimeitangaza tarehe kubwa, hiyo Sunday nimesema kila mtu aende atafute chupa. Aende atafute chupa. Breaking curses. Itakuwa Sunday ya kuvunja kila laana, anything. Hata ukitaka kukuja na glass, kuja nayo. Bwana asifiwe. Glass ya nyumba, kuja nayo. Anything that unaweza ukaangusha ikapasuka. So tafuta chupa ya soda ama tafuta zile machupa za madawa. Ni magonjwa inakusumbuanga kwa nyumba. Chukua hiyo chupa ya dawa, hiyo ya watoto, hiyo ya dawa, kuja nayo. Na make sure umeandika jina yako ndio isijichanganye. Hiyo Sunday ya tarehe 5 tutazivunja hapa. Mimi ndio nitavunja, si wewe. Mimi ndio nitakuvunjia chupa yako. Mimi ndio nitavunja. Nitakuwa hapa na nyundo. Tutatandika hapa kitu ndio chupa zisitapakae. Utakuwa unaomba. Hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Cynthia. Pa! Tunapasua na tunaomba. Bwana asifiwe. So if you are wise enough, mi ningekuwa na wewe, ningeenda nikabai chupa ya mafuta. Sio plastic, si plastic kama hii. Si plastic kama hii. Chupa ya chupa kale tu kadogo. Alafu kuje nayo, upasue. Upasue. One day, one a prophet akaenda akaambiwa ya kwamba oh, mchawi ako kwetu Shago anatusumbua sumbua, anatusumbua sumbua, anaturoga roga. And do you know what prophet did? Prophet akamwambia, ende nunue nanazi ile ngumu ile inaitwanga mnanazi ama ni nanazi? Nazi hiyo ngumu hiyo. Akamwambia go and buy one and bring for me. Akaletewa. Prophet huyo jamaa akachukua hiyo mnanazi akaiombea. Akasema, akamuuliza, mama, are you serious? This is the person that witching you. Andika jina yake. Mama akaandika. Mama akasema, ni wewe ameniroga, ameroga ndugu yangu, ameroga roga roga roga. Akamwambia mama, nikipasua hii kitu right now as I'm talking to you, utapigiwa simu amekufa. Nipasue? Akamwambia pasua. Pasua. Jamaa akashika. Apa! Wakati alipasua, mama yake ndiye amekufa. Mchawi. Bwana asifiwe. Mama ya Kuf dead. Akapigiwa simu immediately, hata before atoke hapo. Breaking news, mama ameenda. So be careful. Bwana asifiwe. Be careful. Hiyo Sunday ya tarehe 5 tutafanya kitu kaa hiyo. Sunday ya tarehe 5, tafuta chupa, kuja nayo. Na usikuje empty handed. Unasema pastor napenda pesa. Mimi napenda, wewe usipende. Utatafuta sadaka ukuje nayo. Wewe unajua nini nakusumbua? Sunday ya tarehe 5 next month tutaifanya. Tutaifanya hapa karibu. Lazima nijiandae hata mimi spiritually.
Lazima nijiandae, maana naweza wapasulia pasulia hapa, nikitoka niende kwa nyumba nianze kupasua pasua kichwa mke wangu na ngumi, kuf kuf kuf. So lazima nijiandae spiritually, ndio attack yoyote isiattack watoto wangu. Bwana asifiwe. Lazima pia mimi nijiandae, ni fast kama 3 days vizuri, dry 3 days, nitafute sadaka nipeleke kwa babangu ujasiri. Nikuje sasa nimevaa gauni, nisema leta leta pa leta pa leta pa, na utaona kutoka hapo vile utaona sasa, utaanza kuchunguza life yako. Bwana asifiwe. Jipigie makofi, jipigie makofi. So failure to sow when people are sowing. So nimekwambia utatafuta sadaka ukuje nayo. Sasa wewe usikuje na sadaka hiyo siku. Sasa jipatie shughuli, maana pastor amesema watu watakuja na sadaka, alafu jipatie shughuli. So wakati watu watanavuna, sasa wewe unasema na nani siku hizi anaringa, kwani anatoanga pesa wapi? Tutaringa, tutatembea juu ya makucha hivi. Ukiona Lena sasa sauti imekuwa ndogo zaidi vile inakuanga kama Kindiki. Fire, fire, me fire. Usimwambie anajiringa. Bwana asifiwe. Fire, fire, fire. Failure to sow when people are sowing. Another thing, the last but not the least, negative sowing. Negative sowing. Sasa hapa ndio Wakristo wanakuanga. These are the things that hinder your harvest. Negative sowing. Negative sowing. Negative sowing. Negative sowing ni ile wakati Mungu amekubariki kwa kiwango fulani, lakini unasikia sasa wewe unachukua sana sana, mnapenda unachukua 50 ama unachukua 100. Unaambiwa sasa ibada kama hii tunafanya tarehe 5. Wengi wenyu mtaweka 100, mtaweka 50 bob. Wengine sasa mtaweka 30 bob. Negative sowing will hinder your harvest. Bwana asifiwe. Imagine unaweka 100 alafu ukitoka hivi, Ukitoka hivi unaenda unanunua nguo ya 3,000. Lakini unaambia Mungu, Mungu nimetoa sadaka ili hii na hii nifanyikie. Umeweka 100. Lakini wewe umeenda ukanunua nguo ya 3,000. Si mbaya kununua nguo ya 3,000. I'm not against that, but I'm against negative sowing. Bwana asifiwe. Kuna wengine ni wachawi huku. Nilikwambia one day nilipewa opportunity ya kuhesabu sadaka kanisa, nilikuwa treasurer hakukuanga. Nikaitwa mimi na ndugu yangu, tukaanza kufungua bahasha zile zimewekwa. Tukapata mtu ameweka 50 bob imekatwa hivi na hajaziweka zote. 50 bob nusu ameiweka ndani, na akakuja na confidence. Sijui alikuwa mama ama alikuwa mwanaume ama alikuwa mtoto, sijui, siwezi sema. Na hakuandika, ni mjanja, andiki hata jina, ni mjanja. Najua tu alikuja tu akitembea hivi, na hata utapata hata aliinua mikono akalia, Mungu nifanyie tu. Bwana asifiwe. Negative sowing. Negative sowing. Ya kwamba unaona ni kana kwamba unasaidia pastor. You are not helping me. You cannot help me. You cannot. You cannot. Even, do you know, even, mimi hata my wife ananishanganga na mimi. Nzinganga, who are you? Maybe you cannot help me. Bwana asifiwe. You cannot help me. The only person that can help me, it is God. Even my family cannot help me. Bwana asifiwe. Mimi hata mandugu zangu hawezi nisaidia, but Mungu najua anaweza akanisaidia. Maana hata ni yeye ndiye ananisaidianga. So don't think that uko naye ya kuweka lakini unakataa kuweka, unaona ni kama kwamba you are unasaidia pastor. No. No, you are not helping. You are destroying yourself. Am I communicating with somebody? You are destroying yourself. You think that you are helping pastor, but you are destroying yourself by your negative sowing. You are destroying yourself. Kama mimi siendangi kuona mtumishi wa Mungu mikono mitupu, sijawahi, sitakangi. Kwanza mwingine nilienda nikamtembelea, nampendanga sana.
Ile siku nilienda nilikuwa na kakitu. Hata niende aliniita, hata sikuwa nataka niite. Mimi nilitaka tu nimeenda kwa ibada nikakaa nyuma hivi. Nikakaa nyuma, akaniita, "Pastor, kuja hapa, kaa mbele hapa, kuja kaa hapa mbele ulale." Nikakaa hapo mbele. Kumaliza hivi akaniita kwa ofisi, nikaanza kutetemeka. Sasa ameniita kwa ofisi na sina kitu. Kuangalia pekue pekue mpesa yangu nikapata kumbe niko na dhao. Nikamtumia kama ninaaibika. Nikamtumia, nikiaibika sikukuwa na pesa. Bwana asifiwe. Nikamtumia hiyo. Nikatoka. Akaniambia nimetafuta hii viatu, akanionyesha viatu. Nimetafuta hii viatu na sijakuwa nikiipata. Mimi naye na kimbelembele yangu nikasema anajua mali nitapata. Akaniambia sasa next time ukirudi niletee hiyo. Hey. Hey, Bwana asifiwe. Na si kiatu ya 5,000, si ya 6,000, ni 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni original. Si kama hizi na tunavaa za 6,000 hivi 7,000. 20,000. Sasa mpaka wa leo naambianga Mungu, Mungu oh, Mungu oh, kumbuka nafaa kupeleka viatu 20,000 mahali. Kumbuka Mungu. Naongojea bado Mungu anifungulie hiyo milango. Hajafungua bado. Lakini akifungua nitapeleka. Ni kimbele mbele kusema tunajua mali naweza toa. Akaniambia nimetafuta town nikakosa. Mimi nikasema najua duka mahali inatoka. Hey, kwisha. Saa zingine kimbelembele si mzuri. Msikuwe na kimbelembele, sawa? Mimi kimbelembele ilinifunga. Sasa niko na deni ya Mungu. Lakini nitapeleka. Bwana asifiwe. Nitapeleka. Niko na deni ya Mungu. Sasa usikuwe na kimbelembele. Negative sowing. Sasa mimi kama mimi mwenyewe nakuanga na wasiwasi. Nakuanga na wasiwasi. Sunday wenye tulikuwa nao headquarter, nilimalizwa, nilidreniwa. Nikapigwa power pa. Kaambiwa sasa kuja. Kuja. Tafuta sadaka kubwa utolee kanisa. Saa hiyo Lena amenikodolea macho, Sara, Cecilia wananiangalia tu hivi, nimeitwa mbele nitoe sadaka kubwa. Jose wananiangalia hivi. Badala wajiite mkutano haraka haraka waseme pastor wetu ameitishwa sadaka, wacha tutoe toe hii. Hawakutoa, imagine Poli mama nani Pendo, hawakutoa. Wakaniita hapo na mke wangu. Nikasema sasa, tukaambiwa kwanza tuende kwa ofisi ya apostle. Tukaenda tukakaa chini, nikauliza my wife tufanye aje? Do you know vile my wife alinijibu? Wewe ndio pastor, so uamue kenye utafanya. Akaambia wewe si ndio pastor? Hey, nikajiuliza. Uzuri bahasha zote za sadaka Lena vile alileta sikuwa nimefu, hata sijui zilikuwa ngapi. Nikasema nitafanya aje? Nikasema nitafanya aje? Nikapiga mahesabu. Do you know hizo bahasha zote mlileta Sunday, mapesa zote, everything zilienda. Niliwapatia. Sacrificing for your church. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasemanga napeleka bahasha isaidie pastor. Haikunisaidia. Bwana asifiwe. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu nimepa. One day ikilipuka usiseme nimeenda devil worshipper. Do you know I cried that day. Vile tulitoka huko. Najifanya niko na kisirani lakini nasikia ninaumwa huko kwa roho inaniuma. Nasikia inaniuma. Nikafika na Uber ikaniweka hapa. Nikajifanya shughuli shughuli, sikulala kwa nyumba. Nikaambia my wife, hata sikumwambia. Nililala tu. Mimi nilifunga ofisi na nikatandika mattress yangu kwa ofisi hapa, nikalala hiyo Sunday. Sikuenda kwa nyumba. Maana nilikuwa nasikia roho yangu bado siamini. Siamini kama ni mimi. Bwana asifiwe. Maana kuna part of me ilitoka. Bwana asifiwe. Lakini shida wewe, at the day utatoa sacrifice ama sadaka fulani alafu you feel comfortable, haujafanya anything. Haujafanya anything. But ile siku utatoa, usumbuke, usikie ni kama urudi uambie pastor nirudishie kidogo. Pastor, imagine hata nilisahau kutoa ya kukula supper, si nirudishie kidogo. Hiyo ndio ujue hiyo siku ndio umetoa kitu ya maana. Bwana asifiwe. Hiyo siku nilisumbuka. Nilikuja kuheal on Wednesday. On Wednesday ndio nikaheal. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine pia alipigwa kumbe zaidi ya mimi. Kwanza yeye aliambiwa anunue vitabu 7 na kitabu moja ni 1,000. 7,000. Tena akaambiwa atoe yenye ako nayo, akatoa. Lakini as I'm speaking today, Pesa aliniambia vile aliprofesa hiyo pesa inaingia yenye ajui. Saa hii anajenga kanisa, inapakwa rangi, anajenga ofisi, kwa sababu kutoa na machungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweka 50 but unaenda kununua nyama kilo 2 mnakula. Unaweka 50 ati sacrifice, lakini umenunulia mtoto wako yogurt ya 150. Ukitoka hapa mna branch kwa chipo, unachukua chipo ya 300, alafu unachukua kuku, alafu unachukua na ice cream. Mnaenda ati tumetoka church na umeroga kanisa na 50 bob. Mchawi wewe. Angalia jirani yako mwambie mchawi wewe. Hey, from today these are the things that hinders your harvest. Bwana asifiwe. Giving, it is from your heart. Am I communicating? It is from your heart. Sisi hatukuambiwa ati enda ulete kitu. Alikwambia si uko na kanisa, sacrifice kanisa yako kenye Mungu anakuambia kwa moyo wako. Hivyo tu ndiye aliniambia. Hakuniambia enda utafute 20,000, no. Enda utoe kenye uko nayo. Na nikatoa yote yenye nilikuwa nayo. Kwa nini Mungu asinipatie? Sasa wewe unaambiwanga tafuta kenye uko nayo, unaenda unaweka 50 bob. Na si ati 50 bob ndio ulikuwa nayo. Tokeni kwa hiyo kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimetoka hapo. Weka 50 bob na ujue haukuwa nayo ni sawa. Lakini unaweka 50 bob lakini umesave thao 10 ya chama. Hiyo pesa itapotea. Itapotea? Itapotea. Si mimi nitapoteza. Utavuna tu kenye umepanda. Bwana asifiwe. Negative sowing will hinder your harvest. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama na